Niaje niaje wadau, karibuni sana maze kwa RawRoa Podcast tena na tena, turoroe pamoja. Ni mimi host wenyu wa Power JohBarg, na niko na co-host wangu wa Power kama kawaida.
Go mwenyewe.
Manze, shukran sana Go, umekuaje manze?
Nimekuwa salama.
Furaha gani unayo jamani ndugu?
Manze, jana tumedraw Arsenal versus Man City.
Eh? Eh, kweli.
Ah, a beautiful game maze. Nimefurahia ajabu.
Ilikuwa game, ni imekuwa game beautiful ama ilikuwa tough kidogo hiyo game?
Ilikuwa a beautiful game juu tuli dominate.
Eh.
Yani and hadi Pep akacheza game ya kuweka basi.
Abedhe tulidominate sana hiyo game.
Sijaiona Pep amecheza game kama hiyo. Ati hadi Haaland anacheza number 5 for the first time.
Mm. Hiyo bao ya Haaland ndo unaionaje?
Unaona kitu kama hiyo.
Unaona ili
Sio unaona tu yani ni mambo ya kawaida, mambo ya Haaland tu.
mambo yake sana ya kuotea pale.
Ni ile tu aona tu mtu na ball, twende twende sana.
Hiyo hapo huwezi mshika juu ya fiziki yake, alafu pia ako na mbio, speed, hiyo ako nayo vipoa sana.
Hiyo nayo huwezi. Speed, ai speed nayo ako nayo crazy.
Kando na futa, weekend yako imekuwa interesting ama imekuwaje?
Imekuwa amazing.
Mm.
Tukiongelea mambo ya weekend nilikuwa na installiwa hiyo shower head.
Mm.
Alafu nikakumbuka kuna meme fulani niliona, once umeinvite hawa watu maplumber, either caretaker, either hawa watu tu wa kufanya tu manual jobs kwa nyumba yako, hawa jamaa watoagi kiatu.
Eh, eh, eh. Unajua nilikuwa hata naenda hapo hivyo sasa. Juu hata mi niko na kesi sana na wao. Eh, eh,
Mazee, jamaa amekuja kuniinstolia akaniambia, sasa kidogo tu sijui utaniondolea hiyo carpet kidogo.
eh.
Ai, nikasema wacha nikuinulie kidogo
Yaani hadi ana request atoe carpet, atolewe carpet.
asitoe kiatu.
But afadhali umeenda hapo juu. Kuna time fulani sasa mmoja aliniletea, sitamtaja juu nikimtaja siku moja anaweza patana na hii kuwe noma, but wewe unaweza testify ni ukweli. So nilikuwa naletewa kitu fulani. Hii siku nikashindwa kuinstall, nikamwambia ni aje, we unaweza ingia tu unainstall. Huyu jamaa kwa heshima zake akaamua, "Ah, acha nitoe kiatu manze." We tunasemanga wanaume ni vitu zingine ati sijui jasho. Huu karibu animalize.
Ah, ah.
Na siko ubaya manze. This guy nilikuwa nimuite kando, nikaitanga hadi Go alikuwa karibu, nikamuita.
Mazee. Ui.
Trust me niliosha hadi nyumba, yani hadi maji inanuka socks. Hiyo ni mbaya. Kama wanaume manze tunafaa kuanza ku take care of ourselves kusema ukweli.
Maze, ati hadi mop kitu yenye ina nini surely.
Hadi mopa inanuka. Na nimeweka sabuni, nimeweka Downy.
How worse? How worse is he?
Hiyo ilikuwa mbaya kusema ukweli.
Ah,
Kwa hivyo hiyo basi inaonyesha basi waingiange tu nayo ama unaonaje?
waingie tu nayo, usitoe.
Basi usitoe.
Juu mnatuumiza.
Kama hali ndio hiyo, afadhali waingiange nayo manze.
Please. Juu mtu anajijua.
Mtu naye anajijua kusema ukweli.
Mtu akikuuliza naweza toa kiatu?
Please.
Please. Ah, ah, ah.
Eh, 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 eh.
Ingia tu, ingia tu, ndaosha, ndaosha.
Afadhali uoshe hizo footsteps kuliko ungoje kitu iko hapo hivyo ndani.
Kuliko uanze tena na
Ilikuwa terrible by the way.
juu ni noma. Achana jasho.
Ilikuwa crazy but si ati mi nasema hii kitu si ati kuexpose huyo jamaa ama nini, ni kuambia wanaume manze, ni vizuri kujitekea saa ingine.
Yeah.
Ndo
Juu tunaonaga venye amejieka.
Sio poa manze. Services zake ni poa, ni jamaa mpoa sana, lakini hapo kwa usafi.
Ni poa. Sasa yeye ndo ajipigi service.
Ah, hiyo ni ukweli, ajipigi service. Na hii weekend manze, Fadhela mwenyewe ametuangushia hapo hivyo kitu safi.
Ai. Oh goodness. Oh goodness.
Previously tulikuwa tumeongelea Nyashinski na kenye tulikuwa tuna expect kwa album yake. Kulingana na expectations zako na venye umesikia album, we umeionaje?
I was so sure, very sure.
Mm. Mm.
Nyash atatoa ngoma kama hizi.
Eh.
Nilikuwa najua atani surprise na yes, he did that.
Eh.
Kwanza my favorite song ni Legendary na Elegance.
Mm.
Ooh, my goodness.
Eh. Hata mi I guess by now ni maybe fresh. Ehe, endelea tu, sorry.
Naweza sema hizo mbili ni my favorite, lakini album yote ni na kila mtu hadi uko na ngoma yako.
Mm. Eh, ni matata. Yaani there's a song for everyone. Eh, ni ukweli. Juu hata mi niki kama hiyo Elegance inakaa more of Amededicate ya wife yake. Ukisikia hiyo hizo lyrics ni yani iko na African vibe fulani.
Manze. Ah.
Yani ukisikiza hiyo ngoma before hata uone video unaweza expect venye video itakaa, an African woman hapo hivyo ameng'ara nini.
Mm. Ukweli.
Pia Legendary ni song anybody anaweza tumia kwa field yake ya kazi, because kila mtu anapanganga kukua great.
Mm. Eh.
But generally mimi kwa the previous video nilikuwa na doubt kidogo, sikuwa najua album itatokeaje, but hey, kama kawaida GOAT manze ametusurprise hapo na haja tusurprise kidogo.
Eh. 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 Yani Nyash deserves a statue.
Mm.
Sijui itawekwa wapi, lakini Nyash anafaa statue.
But hey! Ni ukweli. Pale hivi jamaa amefanya, ukiangalia production everything ilikuwa A1.
Eh, sana.
Production, writing and everything tu.
Mm.
Pale kulikuwa na rap song, ni rap, ni ngoma gani hapo hivyo iko na rap rap? Ilikuwa crazy sana pia hiyo.
Mm, kuna gani?
Unajua ni mpya, hatujazisikiza sana.
Eh,
But anyway, tukiingia kwa story yetu ya kwanza leo, kuna video fulani nilipatana nayo, sijui kama niko nayo hapa hivi ama oh ya nimeipata.
mm, mm, mhm, mm,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Kuna mahali niliona hii video, hata hii video hata nimekumbuka Gondi alinitumia.
mm,
Kuna mahali pengine lilikuanga nimeiwatch a different video.
mm.
Mi nataka kusikia take yako na mbona ulinitumia hii video in the first place. Venye uliona hii video mara ya kwanza, ni nini ilikam kwa mind yako?
Niliona niliview venye country yetu
Mm,
iko na a lot of money to waste, yenye unapata watoi hadi watoi wana starve, inabidi India wanakuja wanaingia to rescue
mm, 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 the Indian community. Mm, mm,
ati wakuja wapeane food, na hiyo food haikuji tu ati food, inakuja na demands.
mm. Eh,
So wewe lazima uombe Mungu wetu ndio hii chakula ukule.
mm, mm,
Hiyo ni kama ile point yenye unaambiwa gwa, hata ni worse than that, unaambiwa gwa, unafika hivi kwa jirani, unamwambia ni aje, naweza watch TV, unaambiwa ingia, lakini ukae chini,
mm. Ndio unaambiwa ndo ukae chini, ni ukweli.
ukae chini, usikae kwa na usiongee.
Mm, mm. Eh, manze.
Unashanga, sasa hata nikiona kitu poa hapo nisicheke ama nisinini?
Ya una prefer hata sasa hiyo ni news, but ukiwa mtoi unajua watoi wanakuanga very innocent, atakaa tu atawatch.
Eh, so the fact that sasa huu dem naona hapo akiomba kitu hata ajui mazee.
Mm. Mm.
So hizo mambo na pia hizo mambo na religion na nini, ndio maana hata nikakutumia vida.
Eh. Huo ni ukweli.
Iliniuma sana juu najua ni watoi wangapi ama ni familia ngapi zina suffer because ya hii gava yetu venye iko venye iko best.
Mm. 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 Mm.
Wakiamua tu ni aje, kila mwezi tutakuwa tunafanya nini, tutakuwa tuna supply food enough for this nini, for this county hii ingine hivi hivi na hivi, hiyo itakuwa imekosea nani?
Mm. Mm. Hakuna mtu mwenye itakuwa imekosea manze, because mi nakumbuka tukiwa primary tulikuanga na nini fulani hapo hivyo ya kukula, ilikuwa inaitanga, sisi sijui tulikuwa naita katonya ama sisi tulikuwa naita aje, kuna jina tulikuwa unaipea, but mostly ilikuanga githeri, but to most people ilikuanga inasaidia sana.
Maze, ni painful maze. Mm, mm, mm. Ajabu.
But nikikumbuka hiyo program, hata sidhani ili run for a whole year, sidhani ilimaliza mwaka.
Mm, mm,
Hivyo ndio gava yetu. Hebu unaweza imagine
mm.
mtoi unajua, do you know kuna watu wengine ilikuwa inafika point anakujanga shule sababu anajua ako rest assured atakula.
Huo ni mimi.
Ilikuwa kuna point ilikuwa hivyo. Hiyo time nakumbuka tulikuwa nafurahianga hiyo githeri sana.
Mm.
Kwanza unaibaia, nakumbuka tulikuwa lazima tuibaiange avocado na Royco cube, na Royco cube, yeah, if I'm not wrong.
Na Royco. Eh,
So ilikuwanga ina excite msee sana kujua kesho naweza kam nipate food, na gava iko very capable, but most of the time unapatanga gava yetu wakifanya vitu zingine wanafanyanga For some time, na ni only for the cameras, na mostly wanafanyanga elections zikikaribia, na unapata saa ingine ni kitu so wrong, yani ni kitu disgusting sana manze.
ah,
Mi hata nauliza Ruto hapa hivi manze, yani una prefer afadhali uende upeane 20 million kwa church yenye already iko established. Hata Biblia inasema where two or three are gathered, tunaweza praise hapo hivyo, ama ni aje? Kanisa hii si lazima ikuwe elegant manze, lakini huu mtoi kupata hiyo education, because venye nimesema kuna mzee mwenye anaenda shule sababu ya venye Go amesema, ye ni a good example, alikuwa anaenda shule juu anajua manze kesho kutakuwa na food manze.
Yani si bora tumesimama. Ai. Leo kutakuwa na githeri kesho nitakula.
But huu mtoi sasa imagine umezoea hivyo, ndo lilikuwa nasema, and then unafika shule manze leo hakuna. Juu most of the people walikuwa wanabeba dish empty.
Maze.
Si mi nakumbuka klasi yetu nusu hata ni nusu ama ni yote walikuwa wanabebanga dish empty because wanajua leo kuna food. Mtoi kaa huyo unamwambia leo hatupiki manze. So nauliza Ruto manze, between kujenga hospitals, watoi kupata vitabu, kupata good classroom. Niliona video fulani hapo hivyo Eric Omondi ameenda akajengea watoi shule huko hivyo, and then gava ya huko inaenda inabomoa.
Manze.
To be honest, kuna kitu mwafa anasemanga, si mambo na ati Ruto peke yake, I guess ni the whole system. Ukifikiria vitu zingine ni inaweza kuboo sana manze.
Sana. Sana.
Hata acha tu, kando na chakula tu, hata mavazi. Mi nikifikiria bedhe, sometimes in public school kuna fanga kukua kunaletwa a number of school uniforms, alafu kuna identify wale wasee wenye hawawezi
Wako less fortunate.
because ulikwanga unaona manze kuna jamaa fulani nyinyi mnabaiwangwa short mpya kila time mkifungua shule, but yeye ile yenye kona kiraka atapiga nayo hata miaka 3 manze.
Ni mapatches tu anaweka.
Na inakwanga hiyo kitu hata kwa mtoi inakwanga self esteem yake lazima iguzi, hata kama mtu mzima time yenye unaenda mahali place yenye haya kuliko venye level yako iko, and then ufike hapo hivyo notice tisho imeraruka kidogo, unanga amani kwa hiyo meeting yote.
Be. Sana.
Sasa imagine huyu mtoi amezungukwa na wasee wenye wamedress poa, yani wanakaa fiti, lakini huyu mtoi anaonanga yeye ndiye anashindanga na shobo imeraruka manze.
Manze viraka.
So nikiangalia hii kitu manze uko pale unakula manze, unaona tu manze, ati lazima urecite Kihindi. Yaani unaweza kuona kula githeri pale hivyo unatingisha tu kichwa. Je, sasa imeanza kukuingia. Manze poleni na make a joke out of this, but ni kitu sad sana manze ukiangalia kuko honest.
Manze. Hizo ni vitu zinafaa zina touch Ruto ajabu.
Because hata ni kuna mali liliangalia guess ni Twitter. Walikuwa na compare churches na schools. Ukiangalia hiyo shule yenye imewekwa hapo hivyo manze, sio fair at all kusema ukweli.
Ni kweli.
Hata mi hata mahali imefika, ndio maana maybe watu wengi wameanza ku lose hope in religion, because hii ndio time poa yenye church inafaa inasimama inasema ni aje basi, hata church ikipewa hiyo do hiyo 20 million chukueni hata 10, mseme ni aje, si tunapeleka kwa hii shule ya public school. Unaona hiyo pia ina make sense.
Teachers wanapewa, wanaichukua tu yote surely.
Watu hiyo ni obvious, hiyo ni do yao. Watu sasa unaona wanaanza ku lose hope na place yenye huko church kitambo, bedhe church wasi walikuwa wanaenda church kitambo ku practice choir, ku dance, because walikuwa rest assured watapata at least food.
Na religion.
But siku hizi sionangi hata vitu kama hizo kwa kanisa.
Maze, unaenda unatoa sadaka, rudi mtaa uende ukateseke.
Imekuwa kitu sad sana by the way, na I guess gava yetu inafaa inaangalia vitu zingine manze.
Hata tukiongelea mambo ya food, niliona actually ni mambo ya food na hiyo religion. Niliona ile video fulani ya watu wa Gaza wenye watu hiyo wana buildings zinauliwa, alafu watu hiyo wako njaa, wanakula sand wakisema manze there's no food. Nika imagine au majamaa wanaitwaje?
Palestinians ama ni Waisraeli, yeah.
Watu wa Israeli wanafanya hivyo na yet wanasemaga hao jamaa ni Waarabu, sio?
Eh, ni, yeah.
Wako na religion yao.
Na yeye tu anafanya vitu zenye zikubaliki, na unataka kuniambia tu hiyo kitu iko sawa, ina stand okay with everyone, with every religious person. Haya, ni kuifikiria, kufikiria US inasupport kitu. Nilipatana na video fulani hapa. Acha tuicheki.
Let's check it out together. Have you seen this video? Let's check it out together.
You're complicit in a genocide! You're complicit in a genocide! Eddie, there's a genocide! Eddie! Eddie, there's a genocide! Come on, Eddie. There's a genocide! You are complicit in genocide of the Palestinian people! You are complicit! Come on, Eddie. Eddie, help us. Eddie, help us save them. Come on, Eddie. The Israeli terrorists are committing a genocide, and the U.S. Congress and Senate are complicit in funding the bombs that are forcing children to be slaughtered and massacred. Shame on this government. The United States of America is complicit in genocide. The Israeli terrorists are forced starving children.
Hiyo hata tutaiwatch yote juu nikiwatch manze nasikia tu kulia manze.
The Israeli
Nikifikiria genocide inafanyika kwa watoi na nini
kwa hii century
manze, alafu obviously silence ni complicit. Yani wewe ukinyamaza enyewe unakubaliana na hiyo mambo. Kama US, US ni country big manze.
Na unapatanga most of the time wao ndo wameingilia biashara hata si yao. So hii yenye inawahusu kwa peacemaking na shangaa mbona by the silence sometimes wa ina speak volume.
Manze.
Na nikiona video kama hii na feel sad sana, na feel very emotional because si mara moja tumeongelea video za Palestine huku hivi, na nimeona Kenyans, I guess ni Kenyan Muslims wamemarch jana around tao, walikuwa wengi mbaya wakiongelea Palestinians wakuwe freed. Na nikifikiria kitu kama hiyo, kama gava ya US ukweli iko in it, basi sijui nani atawaokoa, because most of the time hizi countries ziko superpower ndio zinakamianga through hizi countries ziko chini. But
Hata sisi tuna expect hivyo, tukiwa na ngori tuna expect US ituingilie kati.
ukisikia wanawafund, ndio lilikuwa nasema si mara moja tumeongelelea hii kitu. The moment unakaa unaanza kuangalia, because hata sahii kwa sijui kama umenotice kwa internet hizo video za Palestine zimepotea potea, zinatokeanga once once. Ndio nilikuwa nasema ukiangalia hizo video unaweza fikiria si true.
Yeah, unaweza dhani AI.
Hata mimi sahii kuna video ingine tumekuwa tukiwatch na wewe ya boy fulani anakula mchanga. Every time nikiangalia hiyo video si believe ni true, because kuna jamaa fulani alikuwa anasema ukiangalia walikuwa hiyo story sijasema hapa hivi once, walikuanga kwa vita wakageukiana wakauliza mbona tunapigana, hadi huyu mlami akamwambia brother, hata mimi mwenyewe sijawahi fanya nini, sijawahi elewa mbona tunapigananga. Ukiangalianga hata vita za mtaani, to be honest, the moment mmekalishwa chini mnaulizwa ehe, rada huyu amepasuka mdomo, rada huyu iko hivi. Ukisikia kitu yenye imeanzisha hii vita inakuanga very stupid. Acha hata hakuna word ingine ya kuisema, inakuanga vitu very stupid to be honest.
Sana sana.
Ni vitu mnaweza kaa chini muongee, because most of the time kwa vita watoi na wamama ndo wanakuanga affected the most, because kama sasa hivi venye Palestine wanapigania food, kwani nani ako na a higher advantage kwa kukula? Si ni wazae? Watoi before apate hiyo food, na mama before apigane apate hiyo food, na hata mama akipigana apate food, si yeye atakula, ni mtoi ndiye atakuja kukula.
Manze. Ni mtoi tena. Na hata kwa amepata quantity enough. Manze hadi napatwa na head rush nikisikia, nikifikiria venye watu hawa jamaa walikuwa wanapigania food fulani. Yani ni hizo manoodles, lakini design wanapigania inamwagika na bado mtoi anachota akule maze. Ah.
Ni the same thing, I guess. Sahii dunia yetu kila mtu ameshika hiyo kitu ya kushika biashara yake sana until imeaffect wasee wengi sana, manze. Ndio tulikuwa naongea jana na Go, tulikuwa nasema siku hizi watoi wamekuwa venye wamekuwa because hakunanga hata msee wa kuwa discipline ama kuwaambia. Unajua kitambo ikuwa lazima upigwe, ulikuwanga unaitwa tu na mzae fulani hapo hivyo amepita, anakuambia, ni nini hapo hivi imeendelea, na anaweka laini kabisa na mama sasa madhako akikuja tena ambiwe tena ni vita ingine, because kila mtu alikuanga concerned.
Jirani. Sana. Madhake ako hapo. Pia kiboko.
Siku hizi sionangi kama wase wako concerned sana with each other. Kila msee amesema ikue venye inakuwa.
Ati udisrespect madhako hivi kidogo. Aha, kuna mzee fulani pale anakuangaliaga tu. Anasema huyu wacha ile siku enda mkunyia chai vipoa.
Tukiongelea hiyo story ya, tukirudi kwa ile story ya hao watoi wenye wanaambiwa lazima waabudu na Kihindi. Nimefikiria watu wana lose hope sana na religion because kuna story fulani unique naipenda sana. Story ya YY. YY pale hivi siku ya kwanza akiingia Churchill, hiyo siku yenye alipewa platform aperform, hata hakuwa apewe chance, but hiyo siku yenye alipewa alisema hakuwa hata na shilingi hivi. Na Churchill normally carnival inakuanga wasee wanalewa nini, but for some reason tu wakasema wacha tukamie huu boy through. Kwa church ni rare sana usikie, na si ati napigana na makanisa, but ni rare sana usikie kwa church ati manze acha tuchangie hii familia hawana food. Unasikianga tu ni pastor ana moti, sijui mbona pasi anatembea na sisi kama congregants tuko hapa tumejaa, tumchangia by gari. Yet kuna hata wewe mwenye unaenda kutoa hiyo 10 bob kwenyu, hata most probably hamjakula hata nyama for 3 months, kusema ukweli. Mmekuwa mkikulanga tu cabbage. So hii story ya YY wase walimkamia through wenye hata wako religious, wako yani wao wako tu hapo starehe zao, wakamuubo na ilikamia YY a very long way because hakuwa hata na place ya kurudi akitoka hapo hivyo. Ndio vitu kama hizi ndio zinafanya wase wana lose hope in the church na pia in the religion in general. So ni story inafanya na kuwa sad sana nikiongelelea.
Ajabu.
Nakumbuka time fulani mi sometimes nasemanga Muslims pia wako na nini yao, but mi napendanga Muslims sana. Because unakumbukanga pale hivi tukiwa watoi siku ya Idul Fitri, kuna esto fulani ilikuwanga imejaa wanjoso huko hivyo, area ya kwetu. Mkienda hapo hivyo mmegather kwa gate, wanawaita wanawapea sinia yenyu na mnadishi pamoja manze.
Twende mjibambe.
Vitu zingine sidhani kama unaweza ona ina Christian background. Hivyo ndio unaweza sema. So kumekuwa na story ingine pia imekuwa ikihit headline sana tukimove on, unless uko na kitu ya kuongezea hapo. Kumekuwa na story ya Rapcha na Mwafreeka tumekuwa tukiwaongelelea sana. Rapcha pale hivi wenye hawajui context yake. Rapcha alikuwanga ameongelelea OG, wakisema pale luku zake ni fake, everything about him ni fake. So kama Mwafreeka kama morio wake akamuita kwa podcast wakadiscuss, lakini Rapcha hiyo kitu ni kama ikumfurahisha, so akasema ni aje mkae na hizo podcast zenyu,
I'm ditching you guys.
mkae na mi naenda kuanzisha mambo yangu vipoa sasa. But ukiangalia hiyo story, najua pia unajua hiyo story ya Mwafreeka. Do you think Rapcha ndiye alikuwa wrong ama ni Mwafreeka ndiye alikuwa wrong?
Mimi hiyo from the word go nilianza kusupport Mwaf venye alikuwa na siwezi sema ni kumlecture, but alikuwa na mcorrect manze.
The truth saa ingine inakuanga mbaya sana.
So huyu jamaa aliambia ukweli, akafeel hii imenipinch manze.
Manze.
Akabidi akaona siwezi pigana na Mwaf, acha tu nimtoke.
Alafu mafans pia hapo hivyo wakamchocha mbaya.
Ajabu, akasema ai usitambue Mwaf bana. But mimi naye nasema Mwaf alifanya kitu poa, kumsomea Rapcha ni jamaa mtu mbigi mwenye ako tu na heshima zake. Mbona sasa uingie uanze kuongelea mtu ati juu ya Kama ni fame unadai, ingekaa mtu na time yake, maze.
Ni ukweli. Because hii kitu mi nikiangalia nilianza kuifuatilia huko hivyo mwanzo, sikuona big issue sana, but niliunderstand kenye Mwafreeka alikuwa anasema. Rapcha ni comedian. Hata mi watch Rapcha, mi watch Chizi Podcast hapo ya Rapcha na Jemo, na pia mi watch Iko Nini. But Mwafa alikuwa right akisema in this specific topic Mwafa, Rapcha hakutoa ile ucomedian yake. Aliitoa na ukali fulani, ile inakaa ni kama ana bash Khaligraph, amwambii.
Khaligraph,
Unajua kuna a certain way, kuna mali Kuna mvenye walikuwa wanaeka jokes huko mbele na ilikuwa poa juu Rapcha ni comedian mnoma sana, but in this specific story alikaa ni kama
Utajua jokes. Ako na machungu yani, ameumia Khaligraph ndimo ajabu.
So venye Mwafa alimuita, hata hiyo interview mi sikuona anything wrong, but nikipitia comment section ya kina Mwafreeka naona wanatukanwa, nasema ama ni nini nimemiss kwa hii video, ni nini sija, nikirudia tena ni watch mi sioni any issue, because Mwafreeka alikuwa anamwambia na hii mi naweza ongea out of experience. Alikuwa anamwambia hii kwa hii content creation kuungana pamoja ni very important.
Sana.
Mi nitaongelelea Sabato for example. Do you know if Sabato anasemanga kulamba, usilambe ma celebrities, but ingine si kulamba, kuwork pamoja inakuanga poa sana. Most of the time Sabato anasemanga vitu za ukweli, but design anaisema hapo hivyo ndio kuna shida. Mi nimework kwa industry na wajamaa kidogo kidogo, so mi najua huko hivyo ndani venye inakuanga hiyo collaboration inakuanga so important. Nakumbuka tukiwork na Litboy time fulani, the moment tulifanyanga video na Crazy Kennar, vitu zilichange kabisa. Watu walikaanza kuchange venye wanaangalia Litboy, ikaka brand yake iko poa, unacheki. Mi hata ninge expect Rapcha akiongelelea Kaliwa, hata the next video amuite wakae hapo hivyo Chizi Podcast, wapige stori za Oyole.
Amuite interview. Juu Khaligraph angekuja.
Angekama na apologize, aseme ni aje hapo hivyo, ni kama nilienda kando kiasi, manzee apologize. Watu wanasema Mwafreeka angefaa kufanya sijui kuongelelea hiyo story in the first place, but kama rafiki yako akuambii, nani atakuambia ukiwa on the wrong, to be honest?
Hamna.
So Rapcha, mi kama naweza kuadvise, kama sijui kama niko kwa hiyo space yenye naweza kuadvise, but mi naweza sema usisikize mafans completely. Ulikuwa umeenda wrong kidogo, so na show yenyu na akina Mwafi inakuanga noma sana.
Noma.
Hiyo trio yenyu inakuanga poa. But the moment umeanza kusikiza fans kwa vitu zingine, mnaanza sasa kuharibu. Na ama fans ndo watu wenye wanasemanga ishia tutakusupport, but ukiangalia numbers za Iko Nini hazija change. In fact hata ni kazi naona juu sahii Mwafu naona anapiga hata 50K a day, which is haikuwa hivyo, na Chizi Podcast bado iko mahali maybe ita grow, but mafans wanakuanga tu na kitu fulani ya kukudanganya, but ukishaenda peke yako ndio una realize sasa
Nyewe nilikuwa nimeusi.
Nilikuwa nimeusi na nilikuwa naambiwa ukweli manze. So we ukiangalia unaona wanafaa kurudi kuwork pamoja ama beef yao iendelee?
Most definitely hakuna venye unaweza sema nini beef iendelee. Nani ana support beef?
Hakuna mtu, ukweli.
Unless ni Ruto.
Kwa hii industry bedhe kuwork pamoja ni very important. Hata sisi soon tutakuwa tunataka kukaa na wasee hapa hivi tunaongea na wao. The moment mtu ameingia kwa video fulani anaona, ah, kumbe ama jamaa wananiita ni nini wapandishie views na wao wanaongeanga hivi kama siko, unaona ni kitu wrong sana.
Sana.
Na kuna venye msee anaweza kuwa on the wrong, kuna venye anaweza sema, mtu mwingine anaweza isema i make sense, ikae sio hate. But in this sense ilitokea ni kama iko na hate. Najua mafans wa Chizi Podcast wanaweza ona hii video wanivamie vibaya na watuvamie mi na go, but ukweli nayo itabaki kuwa ukweli siku zote, kusema ukweli.
Ukweli na
Na collaboration ya Mwafreeka, Rapcha na Ian inasaidianga sana hata upande wa brand ya Rapcha. Si unaonanga bado hiyo usukuma production, unaonanga kina Mwaf ndo wamesimamia, kama wanasukuma ile raw and uncut, kitu kama hiyo. So Mwaf, sorry, Rapcha, rudi manze, mpige mboka manze, ma feelings ziekwe kando, ama ni aje, Go? So kuna video fulani Go alinirushia hapo hivyo, nikaifind very funny. Sidhani ilikuwa video kweli, but acha tuiangalie. So kumekuanga na hizo video za Ghana zenye zinatokeanga hapo hivyo, na nikasema, ah, Go amefanya vizuri sana kunitumia hii video because wewe umetoka huko hivyo kwa side za Western na kwa hizo huko Kisumu. Mi naweza taka sana kusikia ni burial gani, ni incidents gani ushaisikia kwa burial ukasema enyewe sisi tunakuaga na mambo kama culture yetu.
Mimi unajua mi nake sijakaa kaa ocha. Na hata mazishi nimeenda ni za kuhesabu. I guess ni ngapi, mbili zenye najua sure.
Juu tukigrow up tulikuwa nasikianga venye sijui mnaweza kuwa mnasafirisha nini sanduku, alafu uone sijui imekwama, gari imekwama, ama sijui imeturn inarudi ati side ya Nairobi.
Oh, yeah.
Hizo vitu zinakuanga ukweli?
Sasa na nilikuwa napigiwa riba na mtazi, so naambiwa ujamaa akisema akikata, jamaa atasema mi nataka nikidedi nizikwe place fulani, alafu nyinyi sasa amededi mnataka kumpeleka place ingine, jamaa atagoma.
Lakini anajuaje?
Jamaa atakuja hivi, direction rada, tunaenda direction nigri.
Ni kama nilaza mahali haifai.
So hiyo gari iko on motion, inaanzaga tu mambo yake until ikiturn.
Na ni kitu ya ukweli kabisa.
Ikiturn, sasa gari inaanza kumove. So ujanja sijui wanatumia ujanja gani.
Mi nasikianga ni mzae anakujanga, anakuongelesha, anakuambia mzae elder anakuja, unafunguliwa sanduku inafunguliwa, kichwa sasa siko nje.
Inageuzwa.
Mzae anakuambia kitu, anakuambia kitu, and then wana try tena, and then gari either inaenda ama bado jamaa anakataa. But most of inakuanga instance nyingi huyu jamaa akikataa, kuna mtu hataki sijui kwa hiyo mazishi, ama kuna mtu alimuua na hii kitu ni inakuanga very serious hiyo design, because mi ni stories tu nasikianga.
Kwa hiyo anaenda tu hiyo mazishi. Kitu Kitu very true.
Mi yenye ni unaweza, sorry, sorry.
So naonaga hiyo casket ikibadilishwa, I guess inasongaga inaenda.
Oh, yeah, kumconfuse.
Sio pande ingine.
Kwa jamaa sema, ah, sasa hapa ndio kabisa. Wameamua kulipeleka destination. By the time I realize ako ndani amewekwa ndani ya nini kaburi.
Tushageuza na tushashukisha. Basi.
Mi yenye nishai mazishi yenye nishaisikia weird ni mazishi fulani anti yangu aliendanga ya mama ya beshte yake. So walikuanga wana travel from Athi River to hiyo place naisahau, but the moment walirudi kulikuanga na wasee wengine kadhaa wamekufa kwa hiyo mazishi, hata sidhani walikuwa wamefika. Na akaniambia wao walijipata kwa gari ilifanya sijui nini, sijui ili lose brakes ama nini, wakajipata kwa bush, gari imekwama. So hiyo ndo harusi, mazishi weird, sorry, mazishi weird yenye nishaisikia. But kwa nini, kama for example ile tulikuwa unasema culture za nini zinakuanga kama ule ya maiti kutandikwa, mnafaa mnaenda mnaochio episode hapo hivyo.
Manze.
So African cultures zinakuanga weird sana sometime.
Manze, ati juu jamaa alikuwa footballer. Sasa amededi alafu anavalishwa suti.
Ah, sasa turudi kwa hii video ya Ghana. Wewe umepatana patana na hizi video za Ghana manze.
Alafu anachezeshewa bola hapo anapiga hedi.
Ati alafu anarudisha.
Akiwa amekwaje? Akiwa amesimamishwa.
Ameketi. Ameketi kwa kiti alafu amejishikilia hii posture, amekaa hivi. Sasa unaona tu jamaa boli na mgongo. Anarudi.
Kuna yenye liliona ni yenye jamaa, sijui jamaa wa kinyozi.
Ati
mwenye ati alikufa akinyoa mtu. Pia ni uongo jamani. Utakufaje ukinyoa mtu? Ati wewe unanyoa tu unakufa.
Unaanguka unakufa.
Lakini hata tuseme maybe hako ananyoa. Ati juu msee ni mnafaa mnamzika kulingana na profession yake.
Jamaa alikuwa anapenda sherehe. Sasa mnamwagia pombe hapo hadi mnampea kunywe.
Sasa kama mtu alikuwa mwizi. Ana hii sasa mazishi, naweza taka kujua mazishi yake inakaaje. Okay, ingine interesting. Kama mtu ni gynecologist, kusema ukweli, kwa mazishi yake tunafanyaje? Najua wanaume wengi sana wanaweza taka kuona kitu kama hiyo. Tujue
Mambo
jamaa yuko hapo, yuko hapo for like an hour, jamaa akitatua shida, akitatua shida.
Akiangalia tu.
Yeah, so hiyo ni culture zingine I guess by now tunafaa kwa tumezi.
Ukweli.
Kuna ingine nilisikia ati jamaa after some time huwa wanakufukua, wanakupeleka mahali, wanachapa sherehe. Manze bila
Kwa sherehe alafu wanakurudisha. Ni aje? Si umeenjoy?
Umeenjoy, rudi hapo hivyo manze.
Zidi, zidi, zidi. Sisi tukakule huko.
So tuseme ukidedi wewe uko kwa dimension nyingine manze. Unasema, unaambia majamaa hapo hivyo wenye mmededi.
Manze.
Maboys wangu wako karibu kunikujia, acha niende nipige sherehe ni aje, alafu nitakama. Ama
Ndio, ama mnadai nibebe mmoja wenyu nini?
Laka utaki sherehe Omondi.
Manze.
Unajua kuna
Jamaa mwenye ulikuwa unachapa.
Laka utaki sherehe. Hata sio hivyo. Kuna saa unakwanga mtu wa klabu, but unaamua manze mi leo sisikii kwenda klabu, alafu maboys wanakukujia.
Wanakukujia, manze, wanakuforce.
Ka utaki hii siku.
Inabidi tu utoke tu.
Umetulia na mamori hapo hivyo mnachapa story.
Mnachapa riba.
Unasikia unabeba.
Rada wanatoa, manze. Ni nini bana?
Unakumbuka manze ni mamori wangu, manze unaambia acha nikapige sherehe kidogo ni
Ameniforce manze. Unaingia ingia hivyo.
Culture zingine by now I guess tunafaa kuwa tumeziangalia kusema ukweli.
Tumekuwa watu wakubwa.
So nikiangalia angalia nikaona video fulani hapo hivyo ya mwanaume fulani na ikani confuse sana. Nilikuwa nataka tuwatch pamoja tuone.
Alright. Nimeambiwa ni trans.
Wanasemanga men used to go to war, eh?
Woo.
Because hata kwa watu kwa comment section walikuwa very confused. Scientifically sijui kama hiyo kitu inawezekana. So hata naweza taka kujua anazaaje manze.
Ni man ama ni trans?
Juu mean, clearly huyu jamaa hata si trans. Huyu jamaa ni mwanaume. So ndio inaweza taka kujua men tunakuanga na womb kweli? Men hatunanga womb.
Hatuna. Sasa nashangaa huyu jamaa alibebaje?
Hata mimi nikiangalia ili ni puzzle sana, ndio nikasema hey, basi mahali tunaelekea. So na imagine manze, nikaimagine hii kitu ati pale 2050 tumepatana na go manze pale clinic. Tumepatana na go pale clinic. Nauliza go, cravings.
Wow.
Tunaulizana na go, cravings zako zimekuwa nini manze? Mi kuna venye nimekuwa nikisikia kula ja. Akali kaboi. Akali kaboi. Unasikia nimekuwa nikiona ni unakula kula ice cream rada.
Ai.
Nikadem. Manze leo nataka unapatana pale 2050 hospitali.
Ai. Wow.
Na mi najua wanaume wanajipendanga sana. So naweza taka kujua kama wanaume wanaweza take hiyo labor pain. Tunaweza kuwa unapatana pale hivi na miezi 3.
Awe. Mazo.
Kuna venye nimesikia Hiyo ni miezi 3 tu. Kuna venye nimesikia ni kama kana kama.
Nika inapasuka. Mi nimesikia tu maji hivi nikasema si imebust.
Nikasema acha ni kama.
Imebust.
Na sisi kwa na miezi 3. Mimi nadhani tunaweza kuwa tunasumbua sana.
Sana.
Because unakumbuka tukitairiwa ulikuwa unakulanga kitu yoyote, kwanza unajigonjesha hapo hivyo.
Nataka chips. Inaitwa chips. Hey, hey. Unaletewa chips hapo. Sound is fruit.
Sasa venye wanaume huwa wanaepa, wanaachia madem watoi wao.
Ai.
Sasa na imagine mwanaume sasa ameachiwa mtoto. Hizo conversation ati manze go, so nitumie hapo hivyo pesa ya Pampers manze. Mtoi manze amenikunia kinyonya. Manze na sina do ya Pampers. Unauliza bro, si nimekutumia 200 jana? Ah, niliingia jaba, niliingia jaba. Niliingia jaba manze, nilisahau kama mtoi ana Pampers.
Manze, unajua steam lazima tupandishe. Lazima ipande.
Sasa pale kwa labor room, mnaweza kuwa mnapiga story gani manze? Yaani ni story nilianga as men, I guess tunaanza kulose focus yetu sana, to be honest, because huyu jamaa nimeona hapo hivyo ako na mtoi wake hapo hivyo kadem.
Mtoi hapo kando.
Tuna na hii nikiangalia sana inakaa South Africa. South Africa ndio obviously wali gain independence late, so wako na influence nyingi sana ya watu wa majuu. But I guess tunakimbia sana manze as men.
Sana, sana.
Mi nikiangalianga kitu yote yenye mnyama afanyi siaminingi kama binadamu.
Binadamu anafaa.
Pia wanaume, as in, binadamu pia sisi ni animals, but kuna wale wenye wako kwa wild animals, kuna vitu zingine hawafanyangi. Ukianza kuona sisi pia tunaanza kufanya, inaanza kukua ni mambo ingine sana. Because hata sahii ukiangalia in every movie, sijui if ni intentional ama in every movie sahii una watch zenye zinatolewa sahii, akukosangi lesbianism ama gayism.
Gayism.
We take yako na lesbianism inakuangaje? Unakuanga against it ama ni kila mtu afanye venye anataka?
Mi naonaga tu hivyo juu sasa kama mtu ameamua mambo yake iko huko, na unaachana tu na yafanye. Juu sasa wewe uliamua kuwa straight. That's your choice. Uliamua kuwa straight.
Huwa wanaargue ati mtu alizaliwa hivyo. Do you think mtu anazaliwanga akiwa gay?
Hapana.
Ile sincerely tu.
Hakuna. Utazaliwaje ukiwa gay? Cha kutung'ora.
Juu hata tukiwa shule si tulikuwa tunakimbia yaani mnakimbia uchi huko hivyo. Mi hakuna siku hata moja nishaiona matako ya go ati naanza hiyo imeweza, go run. Ati naona go akikimbia akiwa uchi manze, nasema Leo lazima ninyonge na hiyo.
Ati unabambika.
Leo lazima
Yeah, lazima.
Leo lazima.
Hakuna siku.
Mi sionangi kama vitu zingine ni tabia za
Yani tulikuwa tunazunguka dom mzima
ukiwa uchi kabisa.
Mafuta hapo mazee. Mtu anaona mambo yako hapo ina
Manze imagine ati Ingekuanga hivyo, una imagine hata hatungekuanga free shule because unaenda kuomba mtu mafuta ukiwa uchi.
Na hakuna kitu nini. Anasema
Rada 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 rada.
Dondosa dondosa.
Leo umepaka tanye mafuta kweli kweli kweli. Leo rada. Conversation zingine kama men, kusema ukweli, si conversation nafaa kwanza kuwa hapo, kusema ukweli. Yeah, but as men, nikienda hii direction ya men, pia men I guess wanafaa wanaanza kuongea more. Kuna video ingine nimepatana nayo na nikakuwa na maswali mingi sana because ukisikianga mtu amejiua normally kwangi msee ako poa, but acha tuwatch hiyo video.
Hi guys, I've relocated a family for this member who has left his car here and jumped over the bridge. Right now, it happened. He's lying there, jumped over M19 bridge.
Yeah, so hiyo video ni jamaa fulani ameacha hapo hivyo Volkswagen yake safi.
Manze.
Akaamua kujirusha manze. Na nikajiuliza maswali sana because normally ukisikianga msee amejiua, ni msee hayuko poa maybe kimfuko, kama mwenye alijirusha Juja Bridge.
Ilikuwa boy boy, na mara nyingi inakwanga ni maisha imekataa. But as men, yani tutarudia kusemanga hii kitu daily. I think tunafaa kuanza kuongea more na watu waanze kuunderstand that kukosa kukua poa ni very normal. Yani ni very normal kwa everybody, na saa ingine do sio kila kitu. Hii video pia ilinionyesha kitu kama hiyo. Na wase wanakuanga na njia nyingi sana za kudeal na stress zao, I guess. Do you know, mi pia nimejipata kwa hiyo nini mara kadhaa. Many people nasikianga wakisema wako depressed, wako depressed, mi nitajiua, nitajiua. But nilikuja kuelewa, yani msee, kuna msee mwingine, mi nikitakanga kujua if depression kabisa hii sasa imenifikia, kifo ikuangi hata ni issue kwako. In fact unakuanga kila time unaitia kifo, au ushindangi ukisema utajiua. Ukiisha kama mwanaume ama mtu kama dem tu, ukiwahi fika point yenye una embrace death, jua uko in a very good place, because death sio kitu yenye unafaa una embrace, because normally wase wanaogopanga kifo, but ukiona umefika mahali ukifikiria inakufurahisha sana, we sasa unafaa kuanza kuseek help, to be honest. Na hii story na kujimurder, manze, sio poa. Mimi zile time nikikumbuka zile time zenye nimekuwa chini kabisa, kuna zile time mi naweza sema nimefeel niko depressed mbaya. Kama for example nitawapea story moja. Nakuanga na story nyingi sana zenye niko down pale 2019. Nilikuwa around 19 years hapo hivyo, kijana mdogo sana, nimeachwa hapo hivyo peke yangu, sijui nianzeaje maisha, ndio natafuta tafuta job. So nimeachwa pale kwa keja ya mabati hapo hivyo. Sikuanga na food hiyo siku, nakumbuka. Nakumbuka nika come up na trick fulani ya kukula saa 8 asubuhi, saa 9 I guess. Hapo hata ndio usingizi yangu saa ikaanzanga tena kupotea kabisa. Ati nilikuwa na time. Nilikuwa nakumbuka usiku niliendanga kwa duka nikachukua KDF moja. Sikuanga hata na sukari, no, sikuwa na majani, nilikuwa na kasukari kamebaki. Nikachukua hapo hivyo, style fulani lilioneshangwa sufuria, nikaunguza Sukari ikakuwa kama majani.
Sukari.
So trick yenye nilifanya, nikakaa nikishikashika simu, hakuna hata sidhani nilikuwa na data, naangalia tu simu na time masaa. So venye nilianza kusikia ni kaa usingizi inanitandika, ilikuwa kitu saa 8, saa 9, nikakimbia manze, nikakula hiyo KDF mbio mbio, nikakunywa chai na usingizi ikakam. But in that moment a lot ilikuwa ina go through kwa mind yangu. Una feeling manze hii ndio mwisho. But mimi trick yenye natumianga, I guess inaweza help mtu, inaweza help mtu mahali. Mi hujifikiria if mimi napitia hii, lazima yani kuna mtu mwingine sasa ako place terrible zaidi.
Sana.
Hakunanga shida ndogo na kubwa, but hiyo kitu saa ingine huwa ina help sana. Mnaonanga kama God, for example, tukiwa kwa ngori na yeye, tuseme tujapata pesa ya rent, nikienda nimwambie, "Manze go, sijapata pesa ya rent iko manze, inakuaje?" Ananiambia, "Hey, si pia mimi." Kuna satisfaction fulani msee huwa ana feel. Kwa hivyo siko peke yangu.
Nakuambia, "Ah, relax. Kwani watatuua?"
Kwani watatumaliza?
Mambo nayo itapatikana.
So in every situation takanga kujifikiria, kufikiria msee mwingine venye ako yani in a bad place hata kukuliko. For example, wase kama msee umekufiwa tuseme, hakunanga nini ndogo ati kulose kidogo. Tuseme kuna msee mwenye amelose wife, ana feel manze nimefika mwisho, amelose mtoi. But imagine kuna hii kesi kama msee alilose familia ya watu 9 akiwa peke yake, akaachwa solo.
Yeye ndo amebaki solo.
Jieke tena kwa kiatu ya huyu msee, unasema, "Ah, ni aje, pia mi niko mbaya, but hebu imagine huyu msee anafeel aje." So hiyo kitu mimi personally huwa inani help sana. So sijui go, ukiangalia hii video ni nini na come kwa mind yako?
Mi si nakuaga, sijui tuseme nakuaga nonchalant ama juu mi nikionaga ati mtu amededi, ametuacha, Sifiligi ile uzito fulani, sijui ni juu nimelose wazae wangu ama nini. Juu mi hiyo sifiligi, najuaga tu hiyo ni situation ilifanyika na ikapita hivyo. Ingekuwa na iwezi kuwa reverted. Ingekuwa inaweza kila mtu, hata mi sahii ningekuwa na wazae wangu. So
Sometimes unasema it's life tu unaona, but kuongea inakuanga very important, sorry.
Sana.
Kuongea inakuanga as men manze, I think tunafaa kuembrace kuongea more. Kuna nini fulani go alikuwa amenitumia, ilikuwa inasema something like kuongea na rafiki yako for 12 minutes inaweza change a lot. Na hiyo kitu nikaona ina make sense sana, because hata mimi kuna times zenye sikuangi poa kabisa, so many instances manze. Tukianza kupiga story kama hizo tutaishi hapo hivyo.
Tutaishi.
But mi time yenye sasa na feel hata mimi imeni overwhelm, inabidi hata na text, ama kuna jua mkosangi group ya maboys hapo hivyo, una text tu hapo hivyo, unajibanja na hasira ama venye tu una feel Ikutoke.
Ikutoke tu.
Na by the time inafika, kuna kitu fulani mkuru husema, hiyo kitu yenye unafikiria unapitia saa hii, ebu imagine last year kuna kitu yenye ulipitia Na hata uikumbuki.
Wasa. Wasa, na hata uijui ni
In fact venye sahii umefeel hivyo ndio venye tumekuambia hivi ndio umeikumbuka ukasema, enyewe last year nilikuwa na rent ya miezi 6 na hii mwaka hii ya mwezi moja inanipea stress aje.
na nikamanage, Hai. Mwezi moja naezi nipe wasiwasi.
Alafu men manze, mwanze kujishughulikia. Venye tukianza hii story tumeanza kusema venye majamaa fulani hawataki kujishughulikia, wakae poa. Saa ingine kama mwanaume hapo kijani, toroka uende ufanyiwe pedicure hapo hivyo, Uguzwe guzwe miguu, kutengenezwe kucha, usikie poa.
Kiasi, kiasi. Usikae ngori zako.
Usikae shida zako manze. Sometimes hata wanyime hapo, nyima watoi hapo hivyo 10 bob ya kukula, enda ukae mahali ukule ice pop.
Chakula mutura. Ai, enjoy mutura.
Ukiwa solo manze, sometimes itafanya ufeel poa sana na utafeel unajiappreciate pia, because most men wana give up juu wana feel hawaappreciatiwi sana, but hata wewe mwenyewe ka ujiappreciate, because kuna story fulani, jamaa fulani anakuaga na shule, ako na shule kubwa sana huyu jamaa, shule kubwa sana, private school. But huu jamaa, the wife yake ye ndio ni kama head teacher hapo hivyo, but ye anaifund tu. Ushaona wale wase wenye yani anakuanga tu na do, but ahusiki sana na chuo. In fact yeye ndo driver wa shule yake. But the moment tu jamaa wife yake amejinyima kidogo, ende amchukulie shati ya duka, tuseme ya tuseme roughly hata 3000, hizi shati safi, hiyo nyumba ikaliki, hiyo nyumba sasa ikaliki. Anasema hapana, hamtaharibu pesa hivi kwa hii nyumba. Huyu jamaa usisahau anakula school fees. Ni jamaa shule yake kona bus kama mbili tatu, so si msee ako vibaya. Kiatu ye ushonewa kwa makobla wa kawaida hawa. So me I guess as men huwa hatujishughulikii sana tu, kwanza especially wasi wenye wametoka kwa poverty. Sijui inakuanga hiyo fear ya kurudi kwa poverty tena ama inakuanga nini, but as men tunafaa kuanza kujishughulikia. Ukijishughulikia unapata hata kushughulikia familia yako inakuwa rahisi sana, kusema ukweli.
Alafu on that, wanaume tunafaa tukuwe na hii nini, kama hata okay, mko na group, yes, but avail yourselves, mpatane mahali mwamwe, leo, hata tukule nyama, tukule nini, tukiongea.
Mnakunywa hata kitu Kama una do ya nyama huwezi kosa pesa ya chai.
Na najua kwa hii clique yako hakuwezi kosa tu mtu fulani anasema zi hauna do ya nyama, mi nitasimamia.
Mi nitashika. Ni ukweli.
Hakuwezi kosa. So hiyo ina mkiengage hivyo inafanyaga mazee mambo inasonga smooth.
Ni ukweli, eh. So men, mi kenye naweza sema tu for now, tujishughulikie tu before anybody else, jishughulikie kwanza na utaona hii mambo ingine inakam bila pressure. Ama ni aje, go?
Ndo hivyo man.
Manze, so rest in peace kwa huyo our fellow man mwenye amededi na ule pia wa Juja. But let's learn ku speak more. Ama ni aje, go?
Ndo hivyo.
So tukimalizia malizia, kuna video fulani nimepatana nayo ya biker.
Acha tuwatch na wewe.
Kidogo tu, ni polisi. Ni polisi. Nione insurance. Sina ubaya. Usiwashe.
Nionyeshe nini yako kwanza.
Nini?
Nionyeshe nini polisi kwanza.
Haya, tulia hivi. Toa key. Toa key. Uko na insurance? Uko na DL?
Kila kitu.
Afande. Rudi, rudi kwanza, nimeshika ingine hapa hana insurance.
Nani ana? Nani ana?
Rudi mpaka hapa.
Nani ana insurance? Nionyeshe hapo, sawa
Ah, usiwashe.
Sawa, si karau
Ndio nakwambia using'ang'ane, maana nimekuheshimu kama mtu najua.
Basi sasa wewe ukianza kuambia watu wengine.
Si watu wengine, tuko kazi.
Umeniambia nikuonyeshe.
Nionyeshe, nionyeshe Nionyeshe, nikuonyeshe wapi.
Ndio uende kuita watu wengine.
Usiwashe, tutang'ang'ana na nitatoa pingu na tutaelewana.
Nani Toa, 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 toa. Unajua wewe ukinitishia Mbona niogope juu ya pingu?
Hana pingu.
Mbona nimekukosea?
Mbona niogope? Ah, oh, mimi nimekukosea. Mbona unanileta nikaa ushapata niko na makosa? Unaambia mtu ati sina insurance.
Nionyeshe.
Mbona unaambiana sina insurance kwanza? Nielezee. Na ndio hii
Ah, sikia. Sorry basi kwa hiyo. Ngoja.
Watu wasumbuliwangi hivyo. Si kila mtu kwa barabara ni mhalifu, acha nikwambie.
Lakini umeelewa kwa nini tunauliza, si ndio?
Mimi nasema hata
Tulia, tulia sasa. Si wote tuko barabara. Msitumie nguvu zangu na pengine usielewe. Uko na insurance? Nionyeshe tu baba. Kama hakuna nikitia
Iko. Hata hakuna kitu. Niko nayo.
Ati oh.
Mimi hata ungenisimamisha tena.
Ah, unaona nimekuja polepole juu. Wakenya ndio wanashika.
Naelewa kuna hiyo security. But salama kabisa.
Yeah. So hii video huyu jamaa venye kwanza hata introduction yake tu already ilikuwa ishampeana.
Jamani.
Ati mi ni polisi, mi ni polisi.
Ni polisi. Usiwashe. Usiwashe. Na anatoka kwa Spiro, nduthi ya Spiro.
Sijui imebeba glove ama Na anasema yeye ni karao.
Glove. Karao. Na ametoka mbio. Hey!
Ametoka mbio.
Usiwashe.
Usiwashe.
Ni polisi.
Mi ni polisi.
Ni polisi. Tutang'ang'ana.
The moment huyu jamaa unaona venye demeanor yake ina change, the moment anasikia anarekodiwa. Na unajua sahii wasee tena wamerudi mboka. Unajua crime rate sahii tao imeongezeka sana. Kuna wenye wanaibiana mtaani na visu. Kuna wenye sasa wameongeza akili kidogo. But hii kitu wasee wengi sana wamekuwa a victim. Kama umekuwa na gari, sana sana nduthi, hata si gari. Watu wa pikipiki ndio wanakuanga affected, ama pedestrians sisi sasa. Unapata umekaa pale tu tao manze.
Umepoa.
Na unasikia huyu jamaa akisema atatoa pingu, ni ukweli anaweza toa, na huyu jamaa si karao. Unashanganga wametoa wapi hizi pingu? We ni jamaa wa tao, unafikiria hizi pingu anaweza kuwa wanatoanga wapi?
Unaona venye njora inapatikanaga. Ndio the same way pingu inapatikanaga. The same way. Yani hiyo ni kitu hizi kama, yani kama njora na maridhe zake kama 10 inapatikana. Pingu ni nini?
Pingu ni nini?
Hii tu.
Ukweli, ukweli.
Haiwezi washinda.
Because hata na ujue bedhe, pia makarao wako busy. Wameingia busy sababu economy wanasema si poa. Hii pingu obvious inarudi na pesa fulani na haifai kuwa kidogo. Kwa hivyo ni lazima ufanye mboka. Ukirudi bila unatoa na mfuko yako. But hii video specifically nilisema tuiongelele because many people wamefall victim manze. The moment umeshaingiza uoga hapo hivyo sasa, we jua sasa wako kwa safari ya kuanza kukuosha. Wana noticingi tu, ukikeep calm, unaona huyu jamaa hadi ameitisha identification because anakuja ile anakuambia, Mi ni polisi, acha nikuonyeshe.
Hiyo sasa unashtuka.
Akuonyeshi. Akuonyeshi,
Ukiingiza baridi sasa unamwambia, "Wacha tuongee mkubwa."
Wacha tuongee hapo sasa hapo ndio alikuwa anataka.
Kabisa.
Wewe unasikia unataja 200 hapo ana jam. Ana jam sana, ameanza huko 10K but
Hata ameenda hadi chini, anashika. Lakini si umeelewa kenye nilikuwa nasema.
Lakini si hata Yeah, so hawa jamaa unafaa unakaa rada yao sana. Hiyo ndio mboka yao. But at least tu jamaa alijanjaruka. Na clearly huyu jamaa hakuwa karao, to be honest.
Oh, utaona.
Unaweza ona huyu jamaa si karao. So ya sisi hatukuwa na maneno mengine unless co-host wangu hapa wako na kitu ya kuongeza.
Nashukuru sana. Manze tumeona tunaanza ku receive love, more love.
Manze.
Tunashukuru sana manze.
Msisahau kusubscribe hapo kwa watu wenye wamesubscribe already. Tunashukuru sana manze.
We love you.
Mnisamee na angusha angusha, niko njaa. Tunataka kwenda kupata mlo hapa kidogo. Manze tunashukuru sana kutu keep company until hapa hivi. Kama umefika hapa hivi unafaa una subscribe ama ni aje? Like hii video, Comment kakitu hapata kani fire emoji.
Bless it, manze. We cheka.
Cheka at least hata. But mi nime have a good time na hizi podcast tunasemanga hii yenye tulianzisha na Go. Hata sio for anybody, ni kukaa hapa hivi tu tupige story, tusikie tume relieve kitu fulani kwa roho. But tunashukuru sana kutu keep company. Yeah.
Until next time.
Manze, adios.
Adios.
Shukran.